Serikali imehimizwa kushughulikia kikamilifu sekta ya afya ili madaktari wa humu nchini wasihamie mataifa ya kigeni kutafuta ajira ya kulipwa mishahara mizuri. Nancy Mackenzie ambaye ni daktari mkuu wa hospitali za Avenue nchini Kenya alisema madaktari kadha kutoka hospitali za umma na zile za kibinafsi huhamia mataifa ya kigeni kwa sababu wanaonelea maslahi yao hayashughulikiwi kikamilifu nchini.
A lot of talks ongoing with the different councils, with the unions, to just try and see what can we do better to make the spaces that we work in be convenient for us so that we're not running outside the country. So I know I cannot give the answer in clarity right now in totality because it's a work in progress both for the private sector, for the government, and for the nation as a whole.
Alidokeza kinyume na miaka iliyopita ambapo hospitali za umma ziliathirika sana, hali hiyo ni tofauti kwa sasa ambapo hata zile za kibinafsi zinapata changamoto kubwa, akiongeza kuwa serikali inapaswa kulainisha hazina za huduma za matibabu ya NHIF ili Wakenya waweze kupata matibabu kwa gharama ya chini.
If we have other countries looking for our expertise, especially I know the nurses, the doctors, and even nowadays even the laboratory technologists are actually being sorted out in other countries. So definitely we hire, we train, and when they get an opportunity, they go. Yeah, so it's also a challenge that is actually affecting the private health sector as well.
Hali hiyo inajia wakati wawekezaji katika sekta ya afya wanaendelea kuziimarisha hospitali za kibinafsi na kliniki katika kaunti za Kiambu na Nairobi ili kusaidia wagonjwa ambao wanapania kutafuta matibabu katika nchi za kigeni.
We should be able to come with an amicable agreements where we are able to still serve our patients, whether it is centralized, whether it is in the county spaces. So I believe when systems are put in place, there shouldn't be an issue with that.
Fredrick Wambua, Undugu TV.